Yes, bana, saa chache baada ya Africans kuzindua jezi zao mpya zimewafikia BBC News, kituo bora cha kurusha matangazo duniani. BBC wamefanya uchambuzi wa kina kuhusu jezi mpya ambazo zimezinduliwa na klabu ya Young Africans kwa ubora, kwa ubunifu na kwa nini ziko vile. Baada pia ya Azam TV kufanya uchambuzi na kuelezea kile ambacho kimebuniwa ndani ya jezi za Young Africans. Uchambuzi kutoka BBC wakichambua kwenye jezi namba 1 hii kama unavyotazama hapa. Hii ni jezi ya kwanza kwa Young Africans, jezi namba 1 home kit, jezi ambayo itakuwa ni jezi ya nyumbani, jezi ambayo itakuwa ikitumika kwenye michezo ya nyumbani. Young Africans ikiwa imenakishiwa vyema kabisa rangi ya kijani, njano na nyeusi kwa mbali, rangi zote ambazo ni rangi za Young Africans zimemixiwa, lakini ukitazama vyema zaidi kwenye jezi hiyo unakutana na rangi ya gold, kwa maana dhahabu. Hii ni ishara tosha kwamba Young Africans bado wanatangaza utalii kwa kupitia jezi hizi. Jezi ambayo pia katikati kifuani unakuta ina bendera ya taifa la Tanzania, lakini kulia pia kuna bendera au kuna ramani ya bara la Afrika. Hii ni ishara kwamba hii ndio Young Africans, na kwenye logo ya Young Africans unakuta ina nyota tatu. Nyota hizo zinaashiria makombe 30 ambayo yamebebwa na Young Africans. Jezi hii imevutiwa na watu wengi zaidi na mashabiki wa Young Africans wamejitokeza kwa wingi kuisapoti na kuinunua jezi hii ambayo imetambulishwa rasmi kwenye kikosi cha Young Africans kama jezi yao ya nyumbani, jezi ambayo imekuwa na mvuto kweli kweli. Ukimtazama mchezaji huyo aliyevalia jezi hiyo si mwingine ni Dickson Job, Big Brain Defenders, beki wa kati wa Young Africans. Lakini pia BBC hawakuishia hapo, wakaenda mbali zaidi, wakagusia pia jezi ambayo ni ya away, jezi ambayo ina kumbukumbu ambayo inaumiza mashabiki wa Simba Sports Club. Jezi hiyo ina ile mechi ambayo walipoteza goli 5-1. Jezi hiyo mchoro wake ukitazama juu ina alama 5, inaonesha pia kiganja cha mtu kikiwa kinaonesha vidole 5, ishara ya kwamba Young Africans waliwafunga Simba Sports Club goli 5-1. Huu ni ubunifu ambao umefanywa na mbunifu Sheria Ngowi anayehusika na ubunifu wa jezi za klabu ya Young Africans, akiwakumbusha machungu mashabiki wa Simba wanapoitazama jezi hii. Hii ni ishara tosha kwamba Simba Sports Club watakapocheza na Young Africans kwa msimu ujao 2024-2025 bado hawatasahau kumtazama mtani wao akiwa amevalia jezi hizi kwa mechi yao ya away, kwa maana jezi hii ni jezi ya mechi za nyumbani, itatumika kwa mechi zote ambazo Young Africans watacheza wakiwa away, na rasmi Young Africans wanakwenda kutonesha kidonda kwa pale ambapo waliishia kwa Simba Sports Club akiwa amevalia Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama, uzi umemkaa na umetulia. BBC wakagusia pia jezi ambayo ni jezi ya tatu kwa Young Africans, kwa maana set kit ambayo amevaa Mwamba Stephen Aziz Ki, lakini pia aliivaa kwenye uzinduzi wa jezi hizi Prince Mpumelelo Dube, muuaji anayetabasamu. Jezi safi kabisa, ukitazama kwa mbali vyema zaidi jezi hiyo Young Africans tunaona kifuani ina bendera ya taifa la Tanzania, lakini ni miongoni mwa jezi bora ambayo imemixiwa kwa rangi nyeusi na rangi nyeupe. Hakika Young Africans wametoa kitu bora zaidi kwa msimu huu. BBC News ni shirika kubwa la kurusha matangazo duniani, wakigusia kile ambacho Young Africans wametoka kukifanya majuzi dhidi ya Augsburg kwenye mashindano ya Mpumalanga Cup, walicheza dhidi ya Wajerumani hao, ambapo baada ya hapo walifanya uchambuzi. Baada ya masaa machache kwa uzinduzi wa jezi hizi zikisindikizwa na ngoma ya Komasava ya Diamond Platnumz ambaye amehusishwa kwenye branding ya Club Young Africans kwenye uzinduzi wa jezi hizi akiwa kama modo pia. Sasa ni kwamba kumbuka, ni masaa machache tu yalitosha Diamond Platnumz kuteka headline za YouTube akiwa number 1 trending kwa kuwa na viewers wengi zaidi hadi hivi sasa kwa ngoma yake hiyo ambayo amemshirikisha Jason Derulo. Amehusika hapa kwa ajili ya kutengeneza brand Club Young Africans kwa ajili ya kuongeza mauzo zaidi, na hii ndio maana imewafikia na BBC na wao kuona kwamba Young Africans wamefanya kitu kikubwa. Hakika Young Africans wanastahili pongezi kubwa kwa uzi ambao wameuzindua kwa msimu 2024 2025. Jezi bora zaidi hii naamini ni jezi ambayo Inakwenda kununuliwa na watu wengi zaidi, tena wakinunua jezi zote tatu, kwa sababu jezi zote ni kali, jezi zote zinashawishi kununua. Jezi moja inauza shilingi 45,000. Ukifika makao makuu ya klabu ya Young Africans unajipatia jezi yako safi kabisa, na maduka yote ya GSM unapata jezi yako safi. Utakuwa umenufaisha zaidi klabu ya Young Africans. Jezi, nunua jezi mwananchi, nunua jezi, mkutane Benjamin Mkapa tarehe 4 mwezi wa 8, ukutane tena tarehe 8 mwezi wa 8 dhidi ya Simba Sports Club. Hicho ndo kitu pekee kilichobaki kwa mashabiki na wanachama wa Young Africans kufanya kwa kuisupport klabu kwa kununua jezi.